Ya kurekodi kusimama, hii ni ya kumove. Iko kulielezea kumove.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimesimama hapa ambapo unaona ni msikiti huu ambao msikiti huu umejengwa na katika shirika la Imarat ambao wanajiita waalaikum, wanajiita Al-Hilal Al-Ahmar. Misikiti hii ni misikiti mingi sana ndani ya Kilifi County, Kenya. Lakini kuna ujumbe muhimu napenda niufikishe. Ujumbe wa kwanza ni kwamba ndani hii sehemu tuliko ni Kilifi Majajani. Kilifi Majajani, hii misikiti ni 18. Hii misikiti ni 18. Kuna ambayo imejengwa katika ploti za Waislamu, kuna ambayo imejengwa katika ploti za makafiri, mpaka ikafikia wakati misikiti hiyo, na tutaiendea mmoja baada mmoja ili tuwaelezee kitu gani kinaendelea. Inafikia wakati wa misikiti hiyo inafanywa lodge, watu wanaenda kufanya uhasharati ndani yake na kufanya zinaa katika misikiti. Lengo la msikiti kujengwa ni walioko waweze kufanya ibada, lakini lengo ambalo linaonekana la misikiti hii bado halijaonekana. Lakini pia hakuwezi kukajengwa msikiti kama watu wa kufanya ibada hawapo. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anapeleka Uislamu Madina, alimpeleka Mus'ab ibn Umair, alimpeleka Mus'ab ibn Umair aende akaitangaze dini. Kitu cha kwanza kinafaa kutangulizwa ni da'wa. Kitu cha kwanza kinatangulizwa sio nyumba ya dini, inatangulizwa Sheikh dai aende kufanya da'wa, awaite watu kwenye Uislamu. Hadha huwa sabab ambayo ametuma Mus'ab ibn Umair kwenda Madina, akaenda akatangaza dini. Watu walivyoijua dini, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman aende kuitangaza dini, kisha baadaye ndio kukajengwa misikiti. Anasema kumwambia Muadh, innaka tati qauman min ahli alkitab, hakika unawaendea watu katika ahli alkitab, faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Cha kwanza ambacho uwaite wamjue Allah, wajue kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah. Kisha baada ya hapo ndio sasa yanayofuata uweze kuwaambia watoe sadaka. Sadaka zao wakizitoa wanazitoa kwenye la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, zinaanza kujenga misikiti na kuimarisha wale ambao wamekuja kuifanya dini, kuitangaza dini. Ndugu zangu, ujumbe ni huu muhimu tu, taka uelewe. Tutakapoenda kinyume na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, ni lazima tutafikia kiwango hiki ambacho tumefika. Hii ni mali ya umma, ni mali ya Waislamu, mali ambayo ilikuwa inafaa ihudumie dini. Hapa mali kuna uhaba wa dini kuliko misikiti. Uhaba wa dini, watu wengi hapa sio Waislamu, wanahitajika kulinganiwa dini wawe watakuwa Waislamu. Lakini Waislamu hawaja focus na kuwafikishia ujumbe, wamefocus na kujenga majengo. Imekuwa ni pesa ya waumini imepotea tu namna hiyo, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Watu wa da'wa tuko tukiwaambia Waislamu tunahitaji kwenda kufanya da'wa, hii kazi muweze kuisimamia. Hakuna Muislamu anasimama na sisi. Hili ndio jambo ambalo ni la masikitiko. Lakini ikifikia wakati kwamba mtu ameambiwa kujengwa msikiti, anajua ye ni dalali, atapata commission yake. Maana yake ni kwamba hayuko kwenye kufanya kazi ya Allah, yuko kwenye kuhakikisha kwamba kile chake commission yake atapata. Sasa dini inapotea kwa namna hiyo. Angalia hali ya msikiti ilivyo. Huu ni msikiti umejengwa zaidi ya miaka 3 iliyopita, hali kama unavyoona nyasi mpaka hapa. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billah, Allah anasema hakika wenye kuimarisha nyumba ya Allah ni wale waliomwamini Allah. Sasa utajenga vipi nyumba ikiwa hakuna waumini? Watakaoimarisha ni kina nani? Fa'tabiru ya ulil albab. Na mengi tutaweza kuwaambia kwamba mali ya umma inapotea kwa sababu ya watu kusahau au kudharau watu wa da'wa. Bado tutawapa habari nyingi, na sisi da'wa tunafanya. Ikiwa wewe linakugusa swala kama hili, tutafute Biidhnillah alkarim tutaweza kufika sehemu kama hizi na tuwape solution ya misikiti kama hii, ni ipi la kufanya ili nyumba za Allah ziache kudhalilika. Kwa haya machache, Allah wajalie kila la kheri, muwe wenye kusikiza na wenye kufanyia kazi. Barakallahu fikum. Akhukum fillah Abu Saadia, amiru da'wa, amiru jumuiyatu da'wa alislamiyya wa amir ad-da'wa fi Kenya.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Sheikh amezungumza na ujumbe umefika, lakini swali tujiulize, inakuwaje Muislamu anajenga msikiti kwa ploti ya Mkristo? Kuna maelewano gani pale kati ya Mkristo na Muislamu ijengwe msikiti? Hapa tumeambiwa na imamu wa Maridani hapa kuna msikiti umefunjwa, sio kitambo sana. Kwa nini ufunjwe? Baada ya kujengwa, wale wahusika wa pale ambaye sio Waislamu wanataka kuifanyia ile ni sehemu ya kulala, ile ni nyumba yao ya kuishi, hali ya kuwa imejengwa ni msikiti. Wale waliojenga wakaja wakaufunja. Sasa hebu niambie, waliyetoa pesa kwa ajili ya hiyo msikiti ujengwe, mamilioni ya pesa ikatumika, msikiti ukajengwa, umekuja umefunjwa. Yule aliyetoa hiyo pesa kwa ajili ya msikiti ujengwe ako na faida gani mpaka sasa hivi? Swali ya pili, ina maana katika nchi ya Kenya hakuna Waislamu wako na haja ya kusaidiwa? Mayatima wako wapi? Maskini wako wapi? Mbona hatufunguki mpaka saa hii? Watoto wa Kiislamu wabaki manyumbani, waende mashuleni kwa ajili ya watoto wazazi wao wameshinda ma school fees. Wewe unachukua pesa ya Waislamu unakuja kujenga nyumba ambayo haina faida, mwisho baadaye inakuwa ni lodging ama baadaye inakuja inakaliwa kama nyumba ya kuishi na watu ambaye si Waislamu. Hapa ndio mnafaa kujiweka question mark. Sheikh amesema hawa madalali. Swali yangu najiuliza, how comes ploti si ya Waislamu, sio wakfu, ni ya Mkristo, alafu inajengwa msikiti juu yake, alafu baadaye mwatarajia nini? Tunajua hapa kuna ajenda ya siri hapa ambayo iko nyuma, na ndio maana tumeingia vijijini, na madamu tushajua haya tutaweka wazi, kwa sababu hauwezi kuja kujenga msikiti wakati hakuna imamu, hakuna mtu wa kuswali. Kwanza watafute waswaliji, baadaye ndio wajengee msikiti. Ukishajua tayari watu wapo, unatangulisha msikiti hali ya kuwa hakuna mtu wa kuswali, hakuna imamu. Haya, huu msikiti hapa hauna imamu, huu msikiti hauna maamuma, huu msikiti hauna mtu yoyote, hauna mpaka madirisha yameibiwa. Alafu uniambia sasa kuna faida gani? Aliyetoa pesa yote ametoa kwa imani yake, mashallah, Mwenyezi Mungu amelipa kwa nia yake kwamba msikiti ukajengwe, mashallah. Lakini huyu mwenye kuchukua hela hakuja jenge huu msikiti, ako na ajenda gani na pesa Waislamu? Tuko vijijini, tuko ndani ya Kilifi County na mengine yanakuja. Tumeambiwa kuna msikiti sasa hivi ni guest, yani ni lodging, inakuja katika part 3 ya misikiti miwili ambaye ni lodging.
Tena miwili.
Subhanallah, lodging, msikiti, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutoa pesa ametoa, watu wafanye ibada, watu wanalala ndani. Tunawakujia katika part 2, part 3 inshallah ya kumaana haya, hiyo kilipo kinakuja, msikiti upi uliofanywa lodging ndani ya Kilifi County.
Tutaenda tapajua ni wapi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.